Bana, kama unavyoona hapo, hiyo ni ndinga ambayo ndani yake yupo meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shabani Kamwe, kama ambavyo unaweza kumuona hapo, yuko busy kweli kweli. Sio atakuwa anapekua nini pale kwenye simu yake. Mimi nataka nikazungumze naye. Bila shaka hii ndinga bwana itakuwa mpya. Meneja, unashusha kioo kwa mbwembwe sana. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ulikuwa unaangalia nini huko? Huko ulikuwa unaangalia kitu gani?
Hii simu hii unajua ishavuka.
Sasa inabidi sasa, mbona unaweka chini kwanza? Inabidi tunavyozungumza kwanza na yenyewe iwepo eh.
Hii ishavuka level za kuwa kifaa cha mawasiliano. Kifaa cha mawasiliano hizi simu nyingine hizi. Hii sio kifaa cha mawasiliano tu. Hii ni mfano kwenye gari yangu hii inakuwa abiria mwenzangu kwanza. Nakaa hapo, inakuwa abiria mwenzangu.
Kwa inakaa hapo kwenye siti hapo.
Alafu hii kwa mfano mtu akiwa anakupigia tofauti na simu nyingine unasikia tu inaanza kwanza ku vibrate alafu ina send message kwenye earpods.
Kwamba unapigiwa.
Na dhumuni la kuwa na earpods kwa sababu hii ni abiria, kwa hiyo huwezi kushika muda wote, sio simu ya mkononi.
Yaani ni abiria ametulia, abiria kabisa, hana wasiwasi.
Hichi ni kifaa ya abiria. Kwa hiyo inakuletea message, boss, Mpenja anakupigia na inakupa location, Mpenja anakupigia.
Na inaanza na neno boss.
Boss, Mpenja anakupigia, yupo labda Mama Kimbo Lodge. Unasemaje? Tupokee? Kwa naiambia bwana iPhone 14 Pro Max mpokelee Mpenja. Ndio Mpenja anapokea, wewe ndugu yangu, kumbe tayari mawasiliano yashafanyika, nishajua yuko wapi na nini. Ndio uzuri wa iPhone 14 Pro Max.
Lakini inakuwa haikupi taarifa ni kitu gani ambacho anataka kukuambia.
Hata taarifa bado inakupa tu alipo na shughuli anayoifanya. Mfano kama saizi Mayele akinipigia ina detect boss top scorer wa nchi anakupigia, yupo gym saizi ananyanyua vyuma kwa ajili ya Ruvu shooting. Tupokee boss? Naambia no, mwache Mayele aendelee kunyanyua vyuma kwa sababu kesho ana kazi nzito. Kwenye kule Mayele anashangaa simu imekata. Kumbe ni mawasiliano ya mimi na abiria wangu, tumewasiliana na taarifa zimekwenda.
Kwa mfano kwa siku hii ya leo umepokea simu ngapi ambazo na zipi ambazo zimekufurahisha sana na zipi ambazo kidogo zimekukwaza? Na zilikuwa za kina nani?
Simu hamna simu ilionikwaza, kwa sababu simu zilionikwaza ina detect huyu anataka kuongea tu vitu visivyoeleweka. Kwa hiyo unashangaa bwana nikikupigia sikupati, kumbe iPhone 14 Pro Max imedetect kwamba huna cha kuongea, inakukata juu kwa juu huko huko. Kwa hiyo ukiona simu imeita, ujue tayari simu yenyewe imeapprove kwamba kuna kifaa cha mawasiliano huko kinakupigia na huyu mtu ana shida hii na shida hii na shida hii. Unaweza ukapokea, ndio inaanza kuita. Nikiruhusu go ahead, inaanza kuita alafu inapokea. iPhone 14 Pro Max nikiongea naona kama uongo, ila ni mpaka uwe nayo.
Ndio utaelewa nini ambacho kinazungumzwa hapa.
Ndio utaelewa, kwa sababu hii moja hii ni sawa na bodaboda tatu.
Wanatakiwa kulipe sasa, umewafanyia sana promo.
Hapana, watu wakubwa tuko humu. Hii simu Tanzania fitu kwa wanatumia watu wangapi? Mimi anatumia Ghalib, tumia Engineer Hersi, akaona kijana wangu naye kidogo tukupandisha, akadondoshea moja. Anatumia nani mwingine? Wao wengi naona hapo kwenye 13 hapa, wengi hapo kwenye 13 Pro Max hapa, 13 Pro wengi naona wako hapo. Uje kwanza unatoka 14, 14 Pro, alafu 14 Pro Max.
Ndio wewe upo hapo.
Labda na yule msanii wetu shabiki mpya wa sasa hivi Diamond Platnumz, naye nilimwona naye juzi kwenye sherehe pale ameishika.
Diamond kaongezeka kwa hiyo hapo.
Yupo pale.
Lakini nilikuwa naangalia angalia hapo, unajua hapa hakuna tinted. Kwa hiyo ukiwa kwa ndani hapo ukifunga kioo unaonekana vizuri.
Unaficha nini?
Sasa nikawa naambiaje watu hapa? Naambia yule ni meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shabani Kamwe, na anaonekana vizuri. Nikamwambia alafu pale anachezea simu yake, yani kuna kitu atakuwa anakiangalia kwenye simu yake, ngoja niende nikazungumze naye. Kwa hiyo huna haja kuweka tinted hapa.
Tinted mimi naficha nini? Mimi mtu wa watu, mimi ni afisa habari wa timu ya wananchi. Tinted naficha nini? Sifanyi biashara ya magendo mimi, sifanyi chochote kibaya. Nataka nifiche nini? Nifiche nani humu ndani? Niko mimi na abiria wangu. Mwananchi akiniona bwana afisa habari, nimeshakioa bwana, kwema kwema, karibu kwa Mkapa kesho, shughuli imeisha. Tinted ya nini bwana? Bosi wako Mpenja ana gari, gari gani ile? Ma tinted kibao. Nini Mpenja?
Mbona atoe tinted? Sio tunamuona akipita.
Mtangazaji mkubwa nchi na kufahamu. Tinted unafanya biashara gani weke tinted? Ya nini tinted? Pandisha vioo na kula upepo, maisha yanakwenda bwana.
Kwa hiyo unamwambiaje? Mpe salamu zake Mpenja.
Atoe tinted, atoe tinted. Maana ile ni gari, ya Mpenja ile ni gari. Kwa hiyo anatakiwa kama magari kama haya yanatakiwa kuwa na tinted. Ile ni gari, ni chombo cha usafiri tu. Hii ishavuka kwenye ugari na chombo cha usafiri.
Yaani imevuka hii.
Imevuka. Unajua hii sio gari.
Mjomba mpya huyu anaonekana.
Hii ni gari ambayo ukiingia yenyewe na kusemesha. Boss ataona namtania.
Yaani kwa bosi zimetawala, simu bosi, gari bosi, ehe.
Unaona kwa mfano kama hapa. Umeona hapa? Imeandika nini?
Umbali mafuta nakwambia ni kilomita 60, baada ya hapo ongeza mafuta. Mafuta yalobakia ni kilomita 60.
Baada hapo ongeze wese.
Gari zenu zile za Mpenja huwezi ukaona hichi kitu. Wewe utaendesha unashtukia tenki inawaka. Hey, vipi? Lakini hii inakwambia bwana, umbali unaoenda kilomita 60 utakuwa uongeze mafuta boss. Inakupa taarifa. Sasa ni level nyingine hii ni
Umepiga hatua sana.
alhamdulillah.
Simu kali, gari kali, maisha bila shaka nayo yamekuwa ya kufaya sana.
Na nimenunua kanzu mpya.
Ndio ile ambayo tuliiona juzi.
Mpya. Sasa hivi bado bi harusi tu.
Sasa hiyo mpaka leo hivi kwa kweli, Ali, una gari kali, una simu kali, una maisha mazuri, una kanzu kali, eh?
Sasa rekebisha kwanza. Sio gari kali, gari hii shavuka level ya gari. Shavuka kwenye magari.
Kwa hiyo umevuka. Basi hivyo hiyo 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 kali.
Na gari kama hii kanzu kali.
Kanzu ushapata kali pia. Bi harusi anakosekana vipi? Yaani hilo ndo swali ambalo mimi najiuliza sana. Huyo bi harusi anakosekana vipi?
Mimi nataka nikija kuoa mwanamke anikute na kila kitu, ili kama anipendi mimi apende vitu vyangu. Yaani anikute na kila kitu. Maana sasa hivi masuala haya mwanamke anakuambia wewe mimi nakupenda wewe kama ulivyo, hakuna. Hakuna masuala ya kupendana kama ulivyo. Sasa hivi ni option mbili, unipende mimi na vitu vyangu. Kwa hiyo nataka niwe na vitu vingi, niwe na mjengo mkubwa, niwe na magari mengi, niwe na simu nyingi, na vitu mengi, ili mwanamke akitaka kuniacha akumbuke vitu anavyovipoteza. Bwana nikimwacha hali maana nimetoka kwenye ile nyumba, nimekosa vile maisha. Lakini sasa masuala haya unakaa na mtu wote mnaomba Mungu. Ah, haiwezekani. Hizo ndoa za mashaka mashaka hizo ni ndoa za bwana Mpenja hizo. Mimi sitaki ndoa za mashaka mashaka. Mimi nataka ndoa kweli. Nikimwoa mtu, yani nikimwoa mtu hata siku nimemkwaza, anatakuwa akinichukia mimi akumbuke vitu vyangu.
Aseme sawa, Ali kanikera, lakini vitu vyake.
Sawa, tena nataka nimwache, lakini vile vitu. Umeelewa eh?
Jamani, haya maisha mbona tunaelekea pabaya sana?
Ndio
Yaani meneja huku ndiko alikofikia. We dada, nakuonea huruma.
nyie wanawake ndiko mliko tufikisha huko.
He. Eh?
Nyie ndio mmetufikisha huko.
Sasa mmefikaje fikaje huko? Inawezekana vipi Ali?
Nyie
Kwa hiyo sasa wewe Ali hata umkere mtu.
zamani tulikuwa tuna mapenzi ya kweli, true love. Hata chini tutalala. Wewe hivi hilo neno ukitaka kujua dunia imebadilika, hilo neno sasa kwenye nyimbo limeimbwa sasa hivi. Ni nyimbo za zamani ile, hata chini, hata chini, hata chini tutalala.
Watu sasa hivi mambo haya hamna eh?
Hata dagaa, sio hata dagaa tutakula. Tafuta msanii anaimba hicho kitu sasa hivi. Huo upuuzi haupo.
Sasa hivi hakuna habari za dagaa.
Hamna. Wewe utunge nyimbo eti hata chini tutalala wote, mwanamke analala chini. Hamna mwanamke analala chini sasa hivi. Hamna mwanamke anapenda kula dagaa. Yule samaki mtoto hamna anayependa kula. Kila mtu anataka kula samaki mkubwa. Ndio maana wasanii wamebadilika sasa hivi. Ukisikia wanaimba nyimbo wapi yako wapi?
Hawaimbi mambo hayo. Lakini kiuhalisia yapo maisha hayo.
Sasa hivi msanii akiandika nyimbo chakula ni baga, ataweka baga pale. Baga baga mapiza, yani ndio vitu ambavyo sasa hivi vipo.
Haweki ugali dagaa.
Ah, ugali dagaa nani?
Wakati wengine ndo tunapenda kula hivyo.
Diamond Platnumz katoa nyimbo ile yatakwisha. Kuna sehemu kaimba ugali. Ndio ujue maisha yabadilika. Kama tutakula dagaa, hamna masuala ya kula dagaa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi nitoe usia kwa vijana wenzangu mnataka kuoa. Nitumieni mimi kama role model wenu. Cha kwanza, yaoe maisha yako. Oa maisha yako, yahudumie maisha yako. Kuwa na kila kitu, afu ndo ukaoe mwanamke. Ukiwa na mwanamke asipokupenda wewe, atapenda vitu vyako. Maisha ya nimekupenda wewe kama ulivyo, nimekupenda wewe hata chini tutalala, dagaa tutakula, ni the end. Yameshaisha. Hayapo.
Sasa meneja habari, maisha yako haya ukiangalia pale kwa haraka haraka pale kwenye kikosi cha Yanga, unaona kama mchezaji gani hivi anakwenda kuyaishi ama anayaishi maisha haya?
Mimi ndo wa mwisho kabisa. Yaani mimi ndo wa mwisho kabisa, wa mwisho kabisa.
Kivipi?
Yaani kwa mfano, ukimwona gari anayoendesha Fiston Mayele, gari anayoendesha Aziz Ki, ni mbali, level ya mbali mno. Umeelewa eh? Level ya mbali. Pale Yanga kuna maisha mazuri sana, mimi sikufichi. Ndio maana sisi tunamshangaa mtu akisema na Yanga hivi tunakushangaa, tunakutazama, unaona wewe vipi wewe? Umeelewa? Yanga kuna maisha alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwa wachezaji wote wanaishi maisha kama haya.
Kabisa, hakuna mambo ya wasiwasi, hakuna kabisa. Namshukuru Mungu, mambo yako vizuri, namshukuru Mungu. Tuna boss Gharib Said Mohamed ambaye anahudumia timu vizuri, wachezaji wanapata mishahara yao vizuri, wanapata bonus zao vizuri. Tunaye rais pale Engineer Hersi Said ambaye anahakikisha secretariat yake pale ndani tunalipwa vizuri, tunapata huduma nyingine vizuri za pale ofisini. Kwa hiyo hakuna, yani mimi leo si Jumapili, lakini mwana nimekuja kazini. Yaani natamani ni kazini muda wote sababu mshahara ufanyie kazi kila siku. Hata nikiwa nyumbani mimi ndio maana inabidi nijirekodi tu. Bana nendeni kwenye Yanga app.
Hutaki kula haramu.
Kwa sababu ibidi ufanye kazi, sababu mshahara ni mkubwa, ufanye kazi ulipwe.
Unamkubali sana Mobeto eh?
Nani?
Wewe.
Nani unasema?
Hamisa Mobeto.
Amesema hiyo short unapigisha short hiyo.
Hiyo shot kubwa sana unapigisha Jeni. Pengine hujui, lakini shot kubwa sana unapigisha.
Kwa nini?
Hizo nyayo ulichogusanisha ni kuhakikishia anayeumia ni mimi atakayeumia.
Kivipi? Tuiache hiyo.
Hizo shot ni kubwa sana. Zungumzia wanawake wengine, wako wengi.
Sasa mbona ulimposti Hamisa?
Sasa imposter mkubali tu. Mkubali.
Ndio nimeuliza unamkubali sana Hamisa Mobetto?
Nikwambieje? Huu mjadala unaoanzisha huo ni shoti. Ni shoti ambayo unachukua hasi na chanya. Na nikuhakikishia atakayeumia ni mimi.
Unazigonganisha.
Kwa hiyo yahurumie tu maisha yangu.
Basi mimi nahurumia maisha yako. Kwa nini nataja wengine?
Wako wengi. Kwa mfano juzi Nandy katambulisha msanii mpya. Dada anaimba hatari yule.
Yami.
Yami anaimba vibaya mno. Anaimba vibaya mno. Vibaya mno. Yaani anaimba vibaya mno. Nikamwona mcheki mwanangu Billnass. Nikamwambia sasa msanii tayari tumeona mna lebo. Na wasanii hawa ili wasiweseke weseke hapa, unajua akicheza kwa maarufu hapa anaweseka weseka akutana na majinamizi mengine, nikabidhini mimi yule.
Wakupewe sasa, akupewe afanyeje? Umsimamie au iweje yani?
Yaani ili asiwe na kukutana na majinamizi mbele ya safari. Sababu anaimba sana, yule ana potential kuwa msanii mkubwa sana nchi hii. Kwa hiyo Nandy na Billnass kama wao ambao waliweza kuoana wakatulia, wamtengenezee utulivu ule mtoto.
Sasa utulivu ni kwa Ally Kamwe.
Wale kocha wewe wacha afisa habari bwana, kwa sababu ametulia naye. Nilimwambia Billnass, naona sasa hajajibu message yangu, alijibu tu kwa emoji kacheka cheka. Mimi sitaki emoji.
Yaani hutaki acheke.
Nataka afikishe ujumbe kwa Nandy. Nandy bwana, huyu Yami anaimba na afisa habari wa Yanga anamkubali sana. Sasa tumtengenezee utulivu mtoto. Nje majinamizi ni mengi huko. Atakutana jinamizi ili mnyonye damu huku, mama maisha yake kama mafupi. Tumpatie utulivu kwa afisa habari, maisha yaendelee.
Kuimba huko na muonekano wake.
Kwa sababu ndoa yetu yule hatuna haja kualika wasanii. Yeye kavaa shela, MC anaongea kidogo, budabuda bibi harusi anainuka.
Anaimba yeye mwenyewe.
Anaimba kidogo, una save budget. Anaimba kidogo, anarudi kukaa, harusi inaendelea. Ikifika muda pale labda kutoa usia, nainuka mimi kama mchambuzi naenda kuchambua shughuli yangu pale, nachambua shughuli narudi kukaa. Kwa tuna save cost. Billnass amenijibu tu kwa emoji, mimi sijapenda.
Sasa lile zoezi ambalo linatakiwa lifanyike lile, maana ulisema kwamba bi harusi kokote kule alipo ili aipate ndoa.
Sasa
Sasa Yami vipi hapo?
kule si 50 kwa 50.
Kule.
Kule kule.
Kwa hiyo yuko hayupo, yani yeye mwenyewe umeshampitisha moja kwa moja.
Yaani ile ni mechi ya Man City na Barcelona. Ball possession 50 kwa 50 pa tunapishana. Mimi nacheza naye anacheza. Yeye sasa yule pale upotezi. Ukimwadhabu yule pale unamweka kwenye microscope, unamtazama. Huyu baada ya miaka 5 huyu atakuwa na live streaming labda milioni 2, milioni 3, milioni 4. Huyu baada ya miaka unapiga kwenye live microscope unaangalia huyu ataenda kufanya show wapi, huko wapi na wapi. Kwa mkeo akialikwa labda akafanya show Marekani, mimi si unaongozana naye.
Unaanza kuzipimia na wewe unaenda
Mimi si unaongozana naye, nimsindikize mke wangu kwenye show huko, na wewe umeingia kwa Trump, umekaa kidogo, umezugazuga, umerudi.
Marekani. Na wewe ukialikwa kwenda kuchambua.
Vita akili wewe. Vita akili, huwezi kupigana vita kama hujui mwisho wake ukoje. Wote wanapigana vita, wote hujue mwisho ni nini inatokea.
Na inapoalikwa Yanga, ukienda zako unambeba mkeo.
Nambeba pale. Kama kwa mfano kama wiki ya wananchi nakuja. Yanga pale nakaa kaa tafuta wasanii na mpenyeza mke wangu bwana.
Sasa yeye yumo?
Aje aimbe hapa.
Nandy tunajua yeye huku mwananchi, lakini yeye
Sasa kweli mke wa afisa habari asiimbe?
yani sio kwamba kuimba, yani najiuliza kwamba na yeye ni mwananchi.
Automatic. Mimi kwa mfano siwezi kuwa mwanamke ambaye hapendi, sio shabiki wa Yanga. Mimi hiyo ni principle yangu kabisa. Sababu sipendi vurugu ndani. Mimi sitaoa mwanamke ambaye sio shabiki wa Yanga. Kwanza Yanga kuna wanawake wazuri. Hiyo ni inanipa option zaidi. Ya wanawake wa Yanga ni wazuri, wana adabu. Kwa hiyo mimi sitaoa mwanamke ambaye sio shabiki wa Yanga. Haya maswala haya mchezaji anasusa na anasusiwa nyumbani, mimi siwezi. Sababu kama mtu amecheza dakika 30 kaona kasusa. Haya na yeye familia huko mambo ya sasa kasusa. Tabia hii mbaya sana wako nayo ya watu. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia huko.
Wewe nikuache uende au tuendelee?
Sawa. Twende bwana.
Haya jamani, meneja anaondoka zake na anashushia na maji. Hayo maji unashushia kwamba kwa maneno mazuri tuliozungumza au kuna lingine?
Mchana mwema ndugu yangu.
Haya, kwa heri.
Bwana kutana na yule shabiki wa Yanga mmoja alikuja kwenye mazoezi kule. Unamjua yule?
Yupi huyo?
Anamuuliza yule shabiki, wewe umekula wewe? Mimi sio bishana na wewe umekula, unamkumbuka? Nikutana naye hapo.
Umekutana naye?
Tulimwalika aje kuangalia mazoezi kule. Sasa hivi tuna utaratibu mzuri wa kualika mashabiki wetu waje kufanya kuangalia angalia mazoezi kule.
Na sisi pia mtualike tuje huko, tunataka na sisi kuja.
Nyie mkija sasa mnatafuta stori zenu tu ambazo hazifai. Nyie mje mwenyewe kuja mnatafuta story.
Tunataka tuje tuangalie Mamadou Doumbia mazoezini anakuaje kule.
Cheki na mtu yule, hana mashine hiyo bwana.
Kennedy Musonda.
Bwana, siku njema bwana.
Sawa bwana, ni meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe, kama vile ambavyo unaweza kushuhudia ndinga inasepa hiyo. Tumezungumza naye leo vitu vingi, lakini umeona anakuambia maisha ambayo anaishi yeye sasa hivi bwana, usimfananishe. Hayo ndio maisha ambayo wanaishi wachezaji wote wa Yanga Sports Club. Kazungumza yeye, Mimi sifahamu. Naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KF Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata, maeneo ya St Mary's.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.